Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Bwana awe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tunaendelea na mfululizo wa tafakari zetu za kila Jumapili. Tafakari hii ni tafakari ya Jumapili ya 26 ya mwaka C wa Kanisa. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 6 aya ya kwanza na aya ya 4 mpaka ya 7. Amosi sura ya 6 aya ya kwanza na aya ya 4 mpaka ya 7. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timoteo sura ya 6 aya ya 11 mpaka aya ya 16. Na somo la Injili linatoka Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 mpaka 31. Tafakari hii nitabaki zaidi kwenye somo la Injili pamoja na somo la kwanza kwa sababu yana uelekeo kwa mada ambayo nimeichagua. Labda wapendwa taifa la Mungu, tuanze kwa kujiuliza swali moja. Unadhani mtu ambaye labda ana uwezo, ana vitu kwa maana ya mali labda fulani, je, ana wajibu wa kumsaidia mtu ambaye ana uhitaji wa vitu hivyo? Au kwa maneno mengine, mtu ambaye ana utajiri wa aina fulani, je, ana wajibu wa kumsaidia mtu aliye maskini? Na asipomsaidia, je, ni kitu kibaya? Hebu tutafakari hilo. Sasa tuanze na somo la kwanza. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi kama nilivyosema. Na katika somo hili Nabii Amosi anatangaza hukumu ya Mungu kwa watu wachache wa huko Israeli kaskazini ambao waliwanyonya watu wengine na wakawa wamejipatia utajiri. Ilikuwaje? Tusikilize somo lenyewe. Ole wao wanaostarehe katika Sayuni na hao wanaokaa salama katika mlima wa Samaria, ninyi mnaolala juu ya vitanda vya pembe na kujinyosha juu ya masemedari yenu, ninyi mnaokula wanakondoo wa kundi na ndama waliomo zizini, ninyi mnaoimba nyimbo za upuuzi pamoja na sauti ya vinanda na kujifanyizia vinanda vya namna nyingi kama vile Daudi, nanyi mnaokunywa divai katika mabakuli na kujipaka marhamu iliyo nzuri, lakini hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu. Basi kwa ajili ya hayo sasa watakwenda utumwani pamoja na wa kwanza watakaokwenda utumwani, na kelele za machezo na za hao waliojinyosha zitakoma. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mwana taifa la Mungu, kama tukijikumbusha kidogo tu ni kwamba Nabii Amosi aliitwa na Mwenyezi Mungu. Je, kazi yake kubwa naweza nikasema ilikuwa ni uchungaji wa mifugo. Na Nabii Amosi alipoitwa ilikuwa takriban karne 8 kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Akaitwa na Mungu ili akatangaze ujumbe wa Mungu. Kama tunavyofahamu, nabii yote ile anafanya kazi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu. Kipindi hicho cha Nabii Amosi, wakati anafanya unabii wake, nchi ile ya Uyahudi ilikuwa ina kiuchumi iko vizuri, kulikuwa na maendeleo ya kiuchumi na tunaweza tukasema kulikuwa na amani. Lakini amani inayoiongelea ni amani kwamba maana yake hakukuwa na vita. Nitumie amani, nimeitolea maelezo hivyo. Lakini kwa upande wa mwingine naweza nikasema amani haikuwepo. Hao watu waliokuwa na hali nzuri ya kiuchumi waliwanyonya wanyonge. Wanyonge hawakuweza kuwa na sauti ya aina yoyote. Kwa hiyo wapo wafanyabiashara waliokuwa matajiri kwa kuwanyonya wanyonge, lakini vilevile na viongozi wengi ni kama walikaa kimya. Sasa Mungu anapoona hali hiyo ya watu wanaonyonywa, wanyonge wanaonyanyaswa na hawezi wakainuka, hali zao zikawa nzuri, ndipo anaamua kumtuma nabii Amosi ili akafanye kazi yake. Na kimsingi kitabu kizima cha nabii Amosi ukitaka kusoma itakuwa vizuri zaidi kama unataka kuongelea mambo ya haki za binadamu. Kati ya vitabu katika Biblia ambavyo vinaweza vikakusaidia kupata maandiko ya Mwenyezi Mungu alikuwa anasema nini juu ya hilo, unaweza ukasoma kitabu cha nabii Amosi. Na nabii Amosi ameeleza jinsi wale watu ambao walikuwa wanaonyonya wengine walivyokuwa. Wanasema wanajifanyizia vitanda vizuri, halafu hao watu wanakunywa divai katika mabakuli, wanajipaka marhamu au perfume iliyo nzuri, na hao watu vile vile hawahuzuniki kwa sababu ya mateso ya Yusufu, yani ya wale watu ambao walikuwa ni wa chini. Na Amosi anawaambia hivi katika somo hili, mkae chonjo wakati wote, ninyi mtapelekwa utumwani. Somo hili, mpendwa mwanataifa la Mungu, linatufundisha nini? Linatufundisha mambo mengi, na hasa kwa hali zetu kama Waafrika, nchi zetu kwa mfano hizi za Kiafrika, lakini hata nchi ambazo vile vile sio za Kiafrika. Viongozi ambao pengine ni wa kisiasa wasipokuwa makini, kuna hatari, kwa mfano wakawasahau kuwalinda na kuwatetea wale walio wanyonge. Maelekeo ya watu wengi au baadhi ya watu ambao ni matajiri, lazima wapende mali yao izidi kuongezeka, izidi kuongezeka. Kwa kusema hivi, sisemi kwamba kila tajiri labda anapata utajiri wake vibaya na kadhalika. Hapana. Matajiri wapo wengi wanakuwa watajiri, na wapo wengi kabisa ambao wanapata mali zao kwa njia zilizo halali. Lakini kuna wengine ambao wanapata utajiri kwa kuwanyonya wengine, saa nyingine kujihusisha na ushirikina, wakati mwingine hata kuua wale watu ambao pengine wanaona katika njia zao za kutafuta mali, basi kama wanawazibia. Kwa hiyo kuna ambao vile vile wanafanya hivyo. Kumbe ni muda mwafaka kwa viongozi wetu mfano wa kisiasa kuwalinda na kuwatetea wale ambao ni wanyonge. Lakini vile vile na angalisho kwa viongozi wa kisiasa vile vile, kama kipindi kilivyokuwa cha Amosi, wakanyamaza, wawe makini katika hilo, wanyonge watetewe, wanyonge wapate haki zao. Lakini zaidi pia na wanasiasa na wenyewe wanaweza wakapata kishawishi na wenyewe cha kujilimbikizia mali, kishawishi cha kuwasahau wanyonge, na wao wenyewe wakawa wanajitafutia mali, kwa sababu mali ni kishawishi ambacho kinamkamata kila mmoja. Kwao na wenyewe wawe makini. Lakini vile vile kwa mtu yeyote yule, ambacho naweza nikasema katika jumuiya yako, katika shughuli zako unazozifanya, hebu tujitahidi kutumia haki. Mali unayoipata, cheo chako unachokuwa nacho, kitumie vizuri, ukiangalia vile vile hali za watu wengine, kusudi usije ukawatia matatani au wakapatwa na shida kwa sababu yako mwenyewe. Somo la Injili ambalo linatoka Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 mpaka 31, kimsingi ni mwendelezo wa Injili ya Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita, Jumapili ya 25, mnakumbuka tuliongelea yule bwana ambaye alikuwa ni wakili au labda meneja aliyewekwa na mtu aliyekuwa na utajiri na mashamba yake na kadhalika, lakini hakufanya kazi vizuri, ndipo akawa ameambiwa na bwana wake atoe mahesabu alafu amfukuze. Akawa mjanja, akapunguza madeni kiujanja ujanja watu waliokuwa na wadai, kusudi atakapofukuzwa kazi awe katika hali nzuri. Na Yesu anamalizia anasema, na sisi watu ambao ni Wakristo tunamfuata Kristo, sisi ambao tunajiita ni watu wa mwanga, basi tuwe makini, tuwe na busara kutumia mali, kutumia hali tunazokuwa nazo kujiandalia maisha ya baadaye. Kwa nini watu ambao ni wafanyabiashara, kwa nini watu ambao wanatafuta mali za ulimwengu wanatumia busara sana, lakini napokuja kwenye mambo ya kimungu, kwa nini tunaonekana hatutumii busara kuishi maisha mazuri ya kimungu na kujiandalia maisha ya baadaye? Kumbe kilichosifiwa katika tajiri huyo kimsingi ni busara yake, lakini sio udanganyifu wake. Sasa Yesu, mistari kadhaa na imerukwa leo, Anaendeleza na mada hiyo kwa sababu Yesu alipomalizia Jumapili iliyopita alisema mtu hawezi kumtumikia Mungu na mali, vyote akavilinganisha, atapenda mali au atapenda Mungu amchukie. Lakini Yesu kwa kusema hivyo alitaka kusema kwamba Mungu achukue nafasi ya kwanza na mali ichukue nafasi ya pili katika maisha yetu. Sasa katika mwendelezo huyo, katika mazingira hayo, leo tunapata simulizi nzuri sana. Simulizi ambalo linamhusisha tajiri na maskini anayeitwa Lazaro. Tusikilize kwa ufupi somo hilo. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Taifa la Mungu, somo hilo tumelisikiliza vizuri, lenye wahusika wawili, tajiri na yule maskini Lazaro. Tajiri anaishi maisha yake mazuri hapa duniani kama tulivyosikiliza katika injili hii. Lazaro ni maskini, mgonjwa sana, mpaka ana vidonda mwilini mwake. Alikuwa tu hata kutembea mwenyewe hawezi, watu wanamleta wanamweka kwenye lango la yule tajiri. Maana yake Lazaro akitegemea msaada kutoka kwa yule tajiri. Lakini baada ya kumaliza maisha hapa duniani tunaona yaliyotokea. Lazaro anaenda kifuani pa Ibrahimu huko mbinguni, anaishi tuseme maisha ya baadaye ya umilele na maisha ya amani akiwa na Ibrahimu huko mbinguni. Lakini tajiri naye anakufa. Tumesikia mahali alipoenda tajiri palikuwa ni mahali pa mateso, yuko motoni mpaka anaumia, anasema anaomba kwamba hata apate maji tu, kidole tu kichovye kwenye ulimi wake. Maana yake nini? Tunadhani ni kwa nini tajiri alienda mahali pa mateso? Pengine ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba tajiri huyu hakutimiza wajibu wake wa kuona kwamba Mwenyezi Mungu amemjalia vitu alivyokuwa navyo, mali alizokuwa nazo, kwamba ana wajibu wa kumsaidia mtu aliyekuwa na uhitaji au maskini. Hiyo ni dhambi ya kutotimiza wajibu. Tunapoanza misa yetu na kusali sala na kuungamia Mungu Mwenyezi, huwa tunafika mahala nimekosa kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo yangu na kwa kutotimiza wajibu. Mara nyingi dhambi za kutotimiza wajibu huwa tuna maelekeo ya kutofikiri kwamba ni dhambi. Mfano, mtu kama huyu tajiri, Pengine hakuliona haraka haraka kwamba nao wajibu wa kumsaidia huyu Lazaro aliyekuwa maskini, pengine kwa sababu anaona mali nimezitafuta mwenyewe, na hasa pengine labda hakumuibia mtu, hakufanya kosa lolote. Mpaka hata siku hizi watu wengine unakuta wanaongea wanasema kwamba huyu mtu anakuja anaomba, utawasaidia maskini wangapi? Achana nao. Ndugu yangu, ninachotaka kusema ni hiki: katika maisha yetu Mungu anapokuwa amekujalia kitu, hata kama umetafuta kwa nguvu zako, ni kwa uweza wa Mungu. Mungu ndiye amekuwezesha. Usije ukadhani kwamba ni kwa nguvu zako na kwa uwezo wako. Mungu pia ana uwezo wa kuviondoa hivyo vitu unavyokuwa navyo. Na kimsingi ukiangalia maisha yetu, hata ungelikuwa tajiri namna gani, hutaweza kuchukua kitu chochote kutoka hapa duniani kwenda nacho. Tunapozikwa kaburini, huwa tunaenda na vitu vichache, nguo chache labda uliyoipenda, suti yako au sijui gauni yako na nini, hata wakukuwekea sana kadhalika, ni vitu vichache. Tunavyoviacha ni vingi, na hivyo watu wengine wanavifurahia, wanafamilia, hata watu wengine. Kwa hiyo tukumbuke kwamba sisi kama Wakristo, sisi kama wana wa Mungu, tunalo jukumu la kuwasaidia watu wengine wenye uhitaji. Na dunia hii ina watu wengi wahitaji kila mahali ulipo. Nilikuwa nasoma simulizi moja la Mama Teresa, Mama Teresa wa Calcutta, yule ambaye alianzisha nyumba nyingi ulimwengu mzima. Hata hapa Tabora mfano kuna nyumba ya masista wa Mama Teresa na sehemu mbalimbali dunia nzima kama mnavyofahamu. Siku moja alikutana na watu akawa anawasimulia juu ya utume wake wa kuwahudumia yatima, wazee na wasiojiweza. Karibia kila mtu akahamasika, Mama Teresa, na mimi naomba sijui niwe misionari nifuatane na wewe nikafanye utume huo. Mama Teresa akawapa jibu hili. Akasema hakuna haja ya kusema, si lazima uje ujiunge na shirika langu, au sio lazima sijui uende Calcutta, uende India au uende wapi. Mahali hapo ulipo, angalia, kama una macho utaona kwamba kuna mhitaji. Na ndivyo ilivyo. Hata nchi ingelikuwa tajiri namna gani, hata nchi za Ulaya bado maskini wapo. Kwenye jumuiya yako, jirani yako ana uhitaji wa namna fulani. Pengine uhitaji unatofautiana, huyu anahitaji hiki, huyu anahitaji huku. Anaweza kuwa jirani yako na mtoto wake hana karo, ukamsaidia. Mwingine ukawa na jirani yako hana nyumba, hata nyumba ya nyasi hana, analala nje hapo barazani, unaweza kwa uwezo wako ukamsaidia. Kuna watu wengine ambao unakuta labda ni wagonjwa wako hospitalini, hawana hata watu wa kuangalia. Chukua jukumu, nenda kumwangalia, hata usipompelekea maji ya kunywa, hata usipompelekea sabuni, lakini kwenda kumtembelea ni kitu kinachompa faraja na kumpa amani. Kwa sababu sote, mimi na wewe, tunahitaji upendo, upendo kutoka kwa binadamu wenzetu. Huyu Lazaro alikuwa ni maskini wa vitu, ni mgonjwa, lakini tuna umaskini mwingi kila mmoja. Na ndiyo maana hata Yohane Paulo wa Pili aliongea siku moja akasema, hakuna mtu ambaye ni tajiri hahitaji kitu chochote, na hakuna mtu ambaye ni maskini hana kitu chochote cha kutoa. Hata ungelikuwa ni maskini pia una muda wa kumsaidia mtu mwingine. Na tunapoongea hapa tusifikirie kwamba wale watu ambao ni matajiri wa vitu vya kidunia, hizi mali za kidunia, sio maskini. Ni maskini wa vitu vingi. Pengine unaweza kuta hawana amani na wenyewe, hata ukawa maskini ukamfariji pia. Kwa kimsingi sote tunahitajiana. Sisi sote tunahitajiana. Hapa Tabora kwenye nyumba ya Mama Teresa kuna maneno ya Mama Teresa yameandikwa na kubandikwa ukutani. Yanasema hivi, kana kwamba Mama Teresa alikuwa anawaambia masista wake. Anasema, tumshukuru Mungu kwa hao wahitaji na maskini tunaowahudumia, kwa sababu ni kupitia kwao tutaweza kwenda mbinguni kwa kuwahudumia. Ndugu mtazamaji na msikilizaji katika vyombo mbalimbali, nikushukuru sana kwa kunisikiliza. Eneza upendo, wapende wahitaji, hata matajiri ambao pengine wanakosa upendo.
Si kwamba kama nilivyosema mtu ambaye ni tajiri hahitaji kitu chochote, lakini kwa namna ya pekee tuwapende maskini, tuwasaidie, tuwaombee. Kwa kufanya hivi, tukitenda matendo hayo mazuri, ni kama tunakuwa tunaweka account, pesa kwenye akaunti huko mbinguni. Na tutakapoenda kule mbinguni, yale matendo mema tuliyotenda ndiyo yatatubeba, ndiyo yatatustahilisha kumwona Mwenyezi Mungu. Tuishi maisha mazuri ya kumpendeza Mungu na kuwajali wengine. Nikutakie neema na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu Mwenyezi akubariki. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.